Lile kuomba.
Sila. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la misionari wa yani weacha tu hapa imani tu, shetani naye tupa kule nyama nyama.
Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Makamu Askofu, hapa mbele yako kuna pango la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na tumefikia katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na tumefikia katika sehemu hii ya pili na mwisho ya kubariki na kuzindua groto letu. Groto hili ukiliona lina sura tofauti. Kwanza hapa kuna picha imechorwa mama yetu wa Lourdes utuombee. Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Bernadeta katika picha hiyo hapo, ambapo Bernadeta amepiga magoti. Bernadeta hapo alitokewa na Bikira Maria mara 13 na akaambiwa, huyo mama anayekutokea mwambie anaitwa nani? Bikira Maria akamwambia Bernadeta, hilo jina si la muhimu kulijua sasa hivi, ila utalifahamu. Na pia akamwahidia furaha katika maisha yajayo, yaani baada ya maisha haya duniani kuna maisha mengine. Kwa hiyo mara 16 alipofika Bernadeta katika pango, na pango hili liliitwa pango la Massabielle kule Lourdes Ufaransa. Na hapo Lourdes Ufaransa ni sehemu kijiji kidogo kama cha Malolo, ambapo Bernadeta alikuwa anaenda kule kutafuta kuni, na huko alipokwenda kutafuta kuni katika pango ndipo alipokutana na mama Bikira Maria. Ndipo akamuuliza, unaitwa nani? Na Bikira Maria akamwambia, mimi ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ndiyo mama huyu tumembeba na picha yake tumeichora ile pale, ambapo sasa alimtokea Bernadeta na kumpa jina hilo mwaka 1858. Kwa hiyo katika pango hili tumeona tumwenzi Bernadeta na mama yetu arudi kwa kuchora picha. Tutakapozindua basi tutakuomba ukibariki groto letu pamoja na picha. Kuna picha nyingine ya Mtakatifu Yosefu ile pale, ambapo sasa tukaona ni vema, huyu ni baba mlishi wa Yesu, lakini pia alikuwa ni mchumba wa Bikira Maria, naye Yosefu awe karibu na mchumba wake Bikira Maria. Ndio maana sasa tumemweka pale ili amtazame mchumba wake. Kwa hiyo mama akiwa hapa, baba yuko pale, na Bikira Maria mkingiwa dhambi asili na Bernadeta wako hapa. Lakini katika pango hili hapa unaona kuna vimajimaji hapa. Mmeviona eh? Sasa Bernadeta alipotokewa na Bikira Maria, Bikira Maria alimwambia, chimba hapo chini utafute maji hunywe. Bernadeta alichimba, alichimba, alikuwa nakula mizizi na kula majani na kula maji, ni mwishoni akaona chemchemu ya maji. Na hayo maji mpaka sasa hivi kama una hela ya kwenda Ufaransa, nenda milioni 2 kwenda na kurudi kwa ndege, kuna AC ndani, unachukua maji unakuja nao Malolo, tunakunywa tunapona. Lakini kule ni mbali. Sasa mama yule aliyemtokea Bernadeta kule Lourdes ndio yuko hapa. Pigeni makofi. Kwa hiyo katika lile pango kwa pembeni kulikuwa kuna ishara ya maji maji pale, kuna chemchemu ya maji. Sasa sisi tumeweka hapa chemchemu za maji, ambapo sasa maji ya mvua yakitiririka yanakuja hapa katika pango letu. Na kwa sababu mama yuko hapa, Basi hata maji ukichukua ukinawa usoni utashangaa mafua yamepona. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo baba, tutakapoingia ndani tutakuomba pia ubariki na picha yetu ya Mtakatifu Yosefu ile pale. Sasa tunakaribisha uweze kukata utepe. Baada ya kukata utepe huu, baba makamu askofu pamoja na baba paroko watafungua kitambaa hiki au groto hili hapa, na wote tutapiga makofi na vigelegele na brass band kuashiria sasa pango limefunguliwa. Na baada ya kufunguliwa pango, kwanza mama ataingia, atawekwa pale katika alitare ndogo ile pale. Baada ya hapo baba atabariki. Akishabariki basi, kwa sababu sisi ni watoto wa mama, tumwenzi mama kwa kusali rozari. Tukimaliza rozari, basi baada ya hapo kuna keki ya mama, kuna keki ya mama Bikira Maria. Usikose, ipo hiyo keki. Kwa hiyo mtakaribishwa mpate keki ili mpate neema na baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi namuomba baba makamu wa askofu usogee hapo pamoja na baba paroko, shike mkasi kwa pamoja na mkate utepe hapo katikati. Tahesabu 1, 2, makofi 3. Kwa makofi mengi sana. Sasa tumuingize mama kwa shangwe. Brass band, karibuni tumuingize mama. Sasa msipande katika pango hapa, wote mtakaa pembeni. Msije katika ngazi huku bado. Brass band, brass band. Nyimbo ya mama anapoingia. Uso unageukia kule.
Tu kwa jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na nchi,
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Tuombe. Mungu Mwenyezi unayebariki na kutakasa vitu vyote, ushushie baraka yako picha hii ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo, mchumba mwaminifu wa Bikira Maria. Kwa wema, utakatifu na baraka zake, walinde, waongoze akina baba wote, hasa wa parokia hii, wawe waaminifu katika ndoa zao, wawe waaminifu katika imani zao, watunze wake zao na familia zao kama yeye alivyotunza familia takatifu uliomkabidhi. Walinde kina baba hao, waongoze kina baba hao, shughuli zao zilete maendeleo na mabadiliko katika familia zao, hasa kizazi hiki ambacho kinategemea wema na upendo wao.
Wazidishe wema na upendo huo kwa manufaa ya taifa lako takatifu. Na sehemu hii ambayo picha hii imechorwa, uibariki, uilinde, uisaidie iweze kuleta baraka na kuchota baraka kwa waumini na wote watakaotumia picha hii ya hapa ya Mtakatifu Yosefu, kwa maombezi yake apate manufaa wanaotegemea kupata kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Mungu abariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyefanya mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Asante Mungu kwa zawadi ya maisha, asante Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Lakini kwa heshima mama yako na mama ya kanisa Bikira Maria, ubariki pango hili. Mama wewe Bikira Maria, ulipenda kutokea watu katika mazingira kama haya, kwa kuwasaidia waweze kuwa wajumbe kwa binadamu wengine waweze kuishi imani yao ipasavyo, kwa lengo la kupata ukombozi kwa watu wote. Basi kwa ishara hii upokee shukrani zetu, kwa ishara hii uliombee kanisa, hasa hii parokia ya Malolo, ili watu waweze kukupenda, kukuamini na kukutolea kile wanachoweza katika maisha yao kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ubariki nia zao njema na mipango yao. Ubariki wote waliofadhili kujenga eneo hili, na hasa kwa heshima Bikira Maria na pango hili. Uwazidishie maradufu wapotoa pale, uwajaze walipopunguza, wazidi kuneemeka na kuona sifa na utukufu wa Mungu Baba kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Mungu abariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumekamilisha sehemu ya bariki maeneo yetu, pango na picha mbili, na sasa tutasali rozari. Tunaomba wale ambao wame
Mlima Mtakatifu, sababu mama anakaa hapa. Kwa misingi hiyo Mungu ameyabariki, atayabariki, anabariki jasho lenu hilo. Mungu anawalinda, anawaongoza, anawatakia heri na baraka katika mpango yenu mbalimbali ya familia binafsi na jumuiya, kigango na parokia pia, kama watoto wake. Nisisahau kuwashukuru wote waliojitoa kwa ajili ya kituo hiki. Brass band ambayo wageni wenzangu kama mimi toka mjini, wale wageni toka Vigangoni, watawa wa kike na wa kiume toka Ruaha, wale makatekista ambao wamebeba mama leo, watoto waliotoka mitaani wameshangilia mama leo, na wengine wote, Mungu abariki sana. Nisahau kuwashukuru kwa namna pekee wanakwaya wamejitolea kuimba kwa heshima Bikira Maria. Mama ailinde, aiongoze kwaya yenu ya umoja, lakini pia na kwaya hizo nyingine binafsi katika mgawanyiko wenu. Msiwe na fujo tena, mkimwe kitu kimoja. Asanteni, asanteni sana. Mwisho, Mungu abariki wote wajitoa kwa ajili ya hili. Kwa kweli, baba paroko, mapadi wenzangu, hiki kitu chema, kinapendeza, kinavutia. Mungu abariki sana. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani ya Kristo. Asanteni, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Teofil Christopher Bukundi, ni padi mtaa wa shirika la Karmeli hapa Tanzania. Ninafanya utume wangu katika parokia ya Mtoto Yesu Malolo, Jimbo Katoliki la Morogoro. Tunashukuru wale wote ambao wamekuja katika sherehe ya leo ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili kwa nia ya kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa makuu na hasa kwa kuja kuzindua na kubariki groto letu ambalo tendo hilo limefanyika leo na makamu wa askofu Baba Silvanus Kwembe wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Karibuni.
Hongera sana baba kwa hatua hiyo nzuri.
Asante sana.
Na nafikiri ni takriban mwezi mmoja tu umetumika kukamilisha ujenzi huu wa groto ambao ni nzuri kabisa huko milimani. Baba, kwa kipindi hicho kifupi kulikuwa na ugumu kiasi gani katika kukamilisha?
Nashukuru tulianza ujenzi tarehe 4 mwezi wa 11 baada ya kumaliza mwezi wa Rozari. Tarehe 4 tulipoanza ujenzi, takribani sasa imefika mwezi mmoja na siku kama 2. Lakini katika swala hili kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni nguvu kazi. Kulikuwa kuna kazi kubwa ya miundombinu, kusafirisha maji kutoka mtoni mpaka huku juu. Kwa hiyo waamini walijitoa kwa hali na mali kuja kwa ajili ya ujenzi, lakini changamoto ilikuwa kubeba maji. Kubeba maji mlimani kichwani sio kazi ndogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna nguvu ilihitajika. Basi hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini vile vile kama unavyojua, hasa na mwendo, wengine walikuwa ni wazee, wengine walikuwa nao pao wana majukumu mbalimbali, wengine ni wakulima, wanaacha shughuli zao kwa ajili ya kuja huku. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano kidogo kwa sababu muda ulikuwa mchache sana.
Hongera sana baba. Tunafahamu kwamba jiografia ya Morogoro mara nyingi kwa kiasi kikubwa ni milima. Lakini nyie kwa namna pekee mmeamua mtumie mlima kama fursa ya kumweka Mama Bikira Maria katika mlima huu kwa ajili ya sala. Labda hili wazo lilitokana na nini?
Ukisoma historia ya matokeo ya Bikira Maria, mara nyingi sana Bikira Maria anatokea milimani. Alipotoka Ureno, Ufaransa na Mexico, uwe Bikira Maria wa Guadalupe alikuwa anatokea sehemu ya milimani. Ni sehemu ambapo kuna utulivu, hakuna makelele, kuna miti ya kutosha, kuna utulivu wa kutosha. Ndio sababu mama akitokea kule alitokea katika mazingira ya utulivu. Mama anapenda utulivu. Na sisi kwa sababu tuna bahati tupo karibu na mlima, kwa hiyo hapa kwenye mlima kwanza kuliwekwa msalaba. Hapo nyuma unaona kuna msalaba ulipandwa mwaka 2000 kama sikosei na 7 na 8. Sasa palipo msalaba ndipo lipokuwa na mama. Kwa hiyo kwa nini msalaba ukae peke yake na sisi tuna mlima? Kwa tukapata hilo wazo pia la kujenga groto ili mama awe karibu na msalaba. Na lakini kingine kwamba ukikaa huko juu unaona kijiji kizima kote kijiji. Hasa tukimweka mama juu Kwa hiyo ili aweze kubariki watu katika kijiji chetu na parokia nzima. Kwa hilo lilikuwa wazo kuu la kuja kujenga groto huku, lakini hasa kwa ajili ya kuja kusali, kwa sababu pia katika mlima huu huwa tunasali njia ya msalaba kipindi hasa hasa Ijumaa Kuu. Kwa hiyo tunapokuja huku tunatembea mpaka hapa katika msalaba, kwa hiyo tunakamilisha ile ibada njia kuu. Lakini tukaona haitoshi, lazima tumweke na mama pia, ili sasa hapo mwakani Mungu akipenda tutaanza kujenga vituo vya msalaba upande huu wa kulia, lakini vile vile vituo vya rozari upande wa kushoto, ili kuwe ukamilifu wa safari ya kuja kusali hapa katika mlima.
Hongera sana baba kwa hatua hiyo. Labda umetuambia kwamba awali umetuambia kwamba waliofanikisha kwa kiasi kikubwa ni waamini kwa kubeba maji na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwenye ujenzi. Labda baada ya kuwashirikisha wao, mapokeo yao yalikuwa ni yapi?
Yalikuwa na furaha kwa sababu kwanza hiyo ilikuwa ni ishara kwamba mama amekubali ombi letu, kwa sababu watu walikuwa na furaha, walikuwa wanafanya kazi bila kuchoka, bila kunungunika, bila kulalamika. Kila mmoja alipokea kwa hali na mali. Kwa hiyo gharama za huku za kubeba mawe, vifusi, walikuwa watu wenyewe. Isitoshe na hivyo, kwanza watu walikuwa na zamu ya kupika, walikuwa wanakuja kila siku akina mama hapa wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya mafundi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa majitoleo hayo na wasanii mbalimbali. Watu waliguswa kutoka ndani na nje, lakini hasa wanaparokia wameguswa kwa namna pekee, kwa sababu walijitolea bila kuchoka na bila kunungunika. Hilo tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi ilikuwa rahisi, kwa sababu takribani mwezi mmoja, lakini mpaka siku ya mwisho watu hawakusita wala kuchoka kuja kufanya kazi kwa ajili ya mama.
Hongera sana baba. Neno lako la mwisho kwa waumini wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ni lipi?
Neno langu la mwisho kwamba watu waje kusali, lakini si groto hili si kwa ajili ya parokia tu ya Teresia Mtoto Yesu Malolo, ni groto la kila mmoja muumini atakayegusa kuja kusali sehemu hii hapa. Iko wazi masaa 24 kwa sababu tunatekeleza ujumbe wa mama. Salini, salini, salini. Tubuni, tubuni, tubuni. Na huo ujumbe alimtokea Benedetta kule Ufaransa 1858 akimwambia ni toba, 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 toba. Salini, salini, salini. Ndio maana Ufaransa ilikuwa kama Malolo Rudi, kwa sababu ya kule watu wameenda mpaka kule. Kwa tunawakaribisha watu mbalimbali kuja kusali hapa kuhiji. Ni sehemu nzuri yenye utulivu, na si groto tu la Malolo, ni groto la kanisa lote popote, kwa sababu ni kanisa moja takatifu Katoliki. Kwa hiyo kila muumini atakayeguswa au kila mmoja atakayejisikia kuja kusali anaweza kuja kusali bila gharama yoyote. Gharama tu ni usafiri wako kuja huku.
Hongera sana baba. Basi nasi kama Jugo Media tunakutakia utume mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu.
Asante sana. Asante, tunashukuru sana.
Kila la heri.
Asante, Mungu abariki.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Stefania Clemens Maria Kamugisha, natokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam, natokea parokia ya Polycarp Askofu na Shahidi, lakini pia ni mwanautume wa UKWAKATA, nafanya utume wangu katika parokia ya St. Joseph Cathedral. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa siku hii ya sherehe ya mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambayo ni tukio rasmi la kufungua grote ya mama katika hapa parokia ya Malolo, katika grote yetu hii nzuri ambayo baba ameibariki.
Hongera sana kwa kushiriki tukio la leo.
Asante sana.
Nimekuona ukijihusisha sana na mambo ya Mama Bikira Maria. Labda una ushuhuda gani wa pekee kwa maombezi ya mama yetu Mama Bikira Maria?
Kwa kweli mimi binafsi kama unavyoniona, kwanza hata vazi langu ni la Mama Bikira Maria. Mimi ni mwanautume wa Fatima, ambapo tumejitoa kabisa kuwa vyombo vya mama katika kueneza ujumbe zake za Fatima, za kufanya toba, kusali kuombea uongofu wa wakosefu, kuombea amani, kusali kwa bidii Rozari Takatifu kama alivyoagiza watoto wa Fatima. Kwa hiyo palipo na mama, watoto wote wa mama tunakusanyika na kuja kumshangilia mama yetu.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba Mama Bikira Maria si kitu. Aliye kitu ni Bwana wetu Yesu Kristo tu. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema Mama Bikira Maria ni kama bahasha tu, ilileta yenyewe, bahasha ikishaleta barua basi yenyewe inatupwa. Watu kama hao unawaambiaje?
Kwa kweli ninawaambia tu kwamba mtazamo huo sio wa chanya. Lazima wawe na imani na watambue kwamba Mama Bikira Maria ni tabernakulo ya Kristo.
Ukombozi wetu usingekuwepo bila huyu mama, na Mungu alimwandaa mama yetu mpendwa kwa ajili ya kutuzalia Mwokozi ili aje atukomboe. Kwa hiyo mama na mwanaye ni kitu kimoja, hakuna mwana bila mama. Kwa hiyo wewe ukisema ni wa Yesu na humtaki mama yake, si kweli, si kweli kabisa. Hao wote ni watu wote pamoja, ni wamoja. Kwa hiyo hatuna ukombozi, hatuwezi kufanya wana bila huyu mama, na huyu mama ni mwombezi wetu, anatuombea kwa mwanaye ili tuweze kwenda kufika kwa mwanaye mbinguni. Na ndio maana hata mwanaye anamtuma duniani aje atuonye, atukumbushe, atusisitize, tusali, tumrudie Mungu kusudi tuweze kupata neema ya kufika kwake aliko mwanaye Yesu Kristo.
Umezikata kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Malolo. Ni kilomita nyingi nyingi mno. Kufika Morogoro tu ni changamoto, kufika Ruaha ndio kabisa, Malolo ndio kabisa. Sasa nini ambacho kimekusukuma kufika hapa siku ya leo kuungana na wanaparokia hawa wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Malolo?
Kwa kweli ni upendo wa Mama Bikira Maria alio nao kwetu watoto wake. Basi sisi tunamrudishia upendo huo kwa matendo. Sikukuu yake yote inapokuwepo, basi tunapopata mwaliko na kufahamu, tunajumuika kwa ajili ya kusali, kumwenzi na watu wamjue mama, wampende mama. Kama tumetoka mbali, hii ni kama hija, tumekuja kwa mama. Basi watu tunaweka chachu kwa wenzetu pia ambao bado hawajaguswa sana na mama au hawajamjua vizuri mama, basi wapate chachu kwamba mama, hakuna anayefanana na Mama Bikira Maria. Tunatakiwa kujumuika wote watoto wake na kumwenzi Mungu kwa kumshukuru kutupa mama yetu huyu ambaye ni mwombezi wetu mkubwa.
Hongera kwa sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na kutakia tafakari njema ya mama yetu huyu mwema Bikira Maria.
Asante sana.
Kila laheri.
Amina, asante sana, asante sana.
Asante sana.